Mtu mmoja akaleta kijana wake ofisini kwangu, ametoka kusoma Harvard Masters, amekuja na depression kwa sababu ameachwa na mpenzi wake. Akaniambia mwezi mmoja na nusu huyu kijana yuko gorofani chumbani, hajashuka kula. Kwa tunajua huyu ana matatizo yake, labda na girlfriend wake tumemwacha huko juu. Nikamwambia this is acute depression, yuko kwenye level mbaya ya depression. Jinsi mnavyomdisassociate, mnavyomwacha peke yake, riski kubwa ni saikolojia inakusaidia kujua depression na kwamba umefika kwenye suicide ideation, unataka kujiua, lakini haikusaidii kukupa majibu ya nini ufanye. Ukifika sehemu ukaanza kuwaza kuchoka maisha kwa sababu ya vifungo vya hisia na nafsi, kutaka kuona maisha hayana hadhi tena, bora niondoke, tayari unazaa roho. Inahama kutoka kwenye nafsi, inazaa spirit. Nimeona watu wengi ambao waliwaza kuchoka maisha na hawakujaribu kufa, lakini watoto wao wakaja kujiua. Nimeona watu ambao alikuwa sekondari akawaza kujiua kwa sababu ya matatizo fulani, akaahirisha na maisha, anakuja kujiua, ni mfanyakazi, ni mkurugenzi taasisi ya serikali. Unaangalia, mbona alikuwa ameshafanikiwa? Hapana, alizaa roho. Nimeona familia ambazo baba aliwahi kuwaza kwa sababu ya vifungo vya nafsi na hisia, mtoto akaja kujiua. Baba alikuwa na suicide ideation na suicide thought, mtoto anakuja kufanya suicide attempt.